Shadi, kama tumeongea kwenye simu, umeniambia nije, nimekuja. Tatizo lako wewe unapenda kulalamika. Sasa hebu niambie kinaga ubaga, tatizo nini?
Mwanao analalamika kila siku, babangu yuko wapi? Babangu yuko wapi? Sasa mimi nitamjibu nini? Uje kumchukua mwanao.
Ila ili swala si tulishaliongelea au umeongea nini hapo? Eh?
Haujasikia?
Rudia hapo, unasema?
Uje kumchukua mwanao.
Sasa haya mimi nimchukuaje sasa? Mimi kumwacha hapa sio kama mimi sina akili. Mimi na akili zangu timamu. Hapa upo wewe, yupo bibi yake. Mnaweza mkamuendo. Mimi mtoto wa kiume yule nampeleka wapi? Ni hivi. Mimi sio kwamba sitaki kumchukua mtoto. Mtoto mimi nataka sana kukaa naye. Ila muda bado.
Na bado gani?
Sasa bado mtoto mdogo yule, bwana anakaa hapa, yuko wewe, yupo bibi yake. Yeye mnajua.
Tumechoka kuishi naye. Kwa hiyo kila siku mtoto ananiuliza, babangu yuko wapi? Babangu yuko wapi? Uje kumchukua.
Alafu kuna kitu kimoja hapa unanishangaza. Yaani unaongea kwa ujasiri mkubwa, yaani mpaka unanitisha yani. Sasa Shadi wewe unaniambiaje mimi kumchukua mtoto mdogo mimi nitampeleka wapi mama?
Utajua mwenyewe umpeleke wapi.
Nisikilize kitu ambacho ukijui sasa. Yule mtoto ni mweupe na wewe ni mweupe. Mkikaa hapa mashallah. Mimi mtoto yule nikikaa naye nitaonekana kama mtoto mchongo.
Ndio utajua mwenyewe. Ndio mtoto anakutaka sasa.
Cha msingi kaa naye kwanza. Muda ukifika sawa.
Utajijua wewe mwenyewe. Uende ukampe nani, umpe nani, uishi naye, ila mimi siwezi kwa tumechoka. Kila siku mtoto analalamika, babangu yuko wapi? Babangu yuko wapi? Uje kumchukua. Mimi ndio nishakwambia. Mtoto anakutaka na uje kumchukua. Kuna siku hapa nitakuja kwako, nitakubwagia hapo mtoto.
Where is my dad? Where is my dad? Where is my dad?